Jina langu Abdallah Haji Shaibu, mchezaji wa Yanga Afrika. Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata matibabu ambayo iliyosimamiwa na uongozi wa Yanga Afrika pamoja na wadhamini wetu GSM. Safari yangu ya injury imeanza kunitokea kwenye mechi ya Prison. Ilikuwa msimu uliopita, ilikuwa FA, tulicheza na Prison Sumbawanga na tulishinda goli 1. Kiufupi, baada ya mechi ile mimi ndo nikaanza kusikia maumivu. Baada ya pale tukarudi zetu Dar, tukawa tuna mechi na Simba, lakini mechi ile ikaahirika. Nikawa kiukweli sijisikii vizuri, hivyo nikikimbia sometime nakuta maumivu. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano na dokta, tukaenda hospitali. Baada ya kufika hospitali ikaonekana kuwa na tatizo, lakini wakasema sio tatizo kubwa ambalo nikipumzika tu kama miezi miwili naweza kurudi. Kweli nikapumzika. Baada ya hapo naanza kufanya mazoezi. Siku nyingine nasikia maumivu, siku nyingine sisikii, lakini nikajua yani labda yataondoka yale maumivu. Lakini sasa ikawa kila siku zikienda maumivu hayaondoki, alafu pia nikitizama yani hata uchezaji wangu yani unakuta hata mazoezini yani sijitumi vile yani inavyotakiwa, na yote ni sababu kwa sababu ya maumivu. Kiukweli mimi nikaeleza walimu wangu pamoja na dokta, nikamwambia bwana, mimi kiukweli si enjoy hasa hata mpira kwa sababu nasikia maumivu. Kwa maana hiyo akafanya mawasiliano na uongozi, nikaenda tena kufanyiwa vipimo. Bahati nzuri ndo kipindi hicho hicho alichofanyiwa mwenzangu Kibwana Shomari na mimi ndo nikafanyiwa. Kwa maana hiyo ikaanza process ya kusafiri kwenda kupatiwa matibabu Tunisia. Kiukweli nawashukuru sana ni uongozi wa GSM kwa kutupambania, kwa sababu kiukweli nilikuwa mimi yani nilikuwa na mawazo yani potofu, kwa sababu unakuta sometime yani naona ni labda mpira wangu inawezekana ni ndio umefikia hapa, kwa sababu nimekaa muda mwingi sana. Ila nashukuru Mungu, uongozi wamejitoa kwa hali ya juu akatusafirisha pamoja na dokta wetu Dokta Yusufu katupambania sana. Na baada ya kufika kule pia tunashukuru Mungu, yani tumepokewa vizuri, tumejikuta ni kama tupo nyumbani, kwa sababu yani si unajua ni ukiwa umeenda nchi ya watu, alafu hata lugha kidogo yani ilikuwa inatofautiana, lakini jinsi walivyotupokea vile ukaribu wao, yani tukajikuta tuko nyumbani yani. Kweli pale tulifika nahisi kama ilikuwa tarehe 12. Baada ya kufika pale mwenzangu Kibwana itabidi afanyiwe tena vipimo, yeye akaenda kufanyiwa, aliondoka hospitali ile, yani alienda kufanyiwa hospitali nyingine. Kwa hiyo mimi nikabaki pale naye Kibwana akarudi tarehe 14 ambayo ndo sisi tumefanyiwa operation. Kwa maana hiyo ile tarehe 13 wakatuambia bwana, kesho mtafanyiwa operation kati ya saa 2 au saa 4. Kwa maana hiyo kuanzia sasa hivi hamtakiwi hivyo kula nini. Tukasema sawa. Ilipofika ile siku nikachukuliwa mimi kwanza. Mimi nikachukuliwa nikaenda kufanyiwa operation. Nashukuru Mungu operation umeenda vizuri. Japo kuwa tulikuwa kidogo yani swala la lugha kidogo tulikuwa tunatofautiana, si unajua, lakini vizuri yani tulikuwa yani pale hospitali niko pamoja na mwenzangu yani Kibwana. Kwa maana hiyo yani wao wenyewe kidogo English yani kwao inawapa shida. Tunashukuru Mungu tumefanyiwa yani kitu kizuri. Baada ya hapo pia kuna siku tukatoka na Dr. Yusufu tukaenda kuiona familia yake. Kiukweli familia imetupokea vizuri na hawakutuacha watupu, yani wakatupa zawadi za kuondoka nazo, na pia yani nilifurahia kwa sababu na mimi nilihakikisha baada ya kufika tu nyumbani hapa Tanzania ile zawadi nikahakikisha nampelekea mama, kwa sababu yani ni kitu ambacho sikutegemea ni kukipata huko nilikoenda, kwa sababu nilienda kwa ajili ya matibabu, lakini yani nimejikuta ni kama nimeenda ni kama kwenda kutembea tu, kwa sababu jinsi walivyotupokea, yani hivyo walivyotuthamini. Kiukweli nashukuru sana timu yangu kwa sababu hili ni jambo kubwa sana, ni haswa kwa nchi yetu hii, mtu kupata injury kubwa kama hii Siwezi kutaja yani labda ni gharama gani, lakini ni gharama naweza nikasema ni kubwa. Yani ni kubwa maana kubwa, lakini yani timu kama hivi kujitoa ikahakikisha ni tunakuwa wazima, yani ni kitu kikubwa sana. Nashukuru sana timu yetu pamoja na uongozi wa jumla, wadhamini wetu GSM kwa kitu walichokifanya. Pia nawapongeza na wazidi kufanya hivi kwa sababu ni kitu ambacho kimchezaji yani ndo anatakiwa ni afanyiwe hivi. Yani wameonyesha mfano. Kwa maana hiyo licha tu ya timu hii, hata timu nyingine zozote yani waige, yani waige sana yani kupitia uongozi wa GSM kufanya vitu kama hivi. Kiukweli mimi operation wangu waliniambia kuwa nitakaa juu kama muda wa wiki 3, alafu nitaanza mazoezi mepesi mepesi, na hivi sasa nimetimiza wiki ya 4, lakini nimeshaanza mazoezi mepesi na nimeshaanza kukimbia spidi hata 50, yani masimamo 50 nimeanza. Naamini kwa uwezo wa Mungu ndani ya wiki 2 nitakuwa niko mzima, yani ile 100%. Kiukubwa hivyo ni kumwomba Mungu na pia nisikose kuwashukuru yani Watanzania ni kwa jumla, kwa sababu unajua unapopata tatizo kama lile, yani unakuta mtu sometimes anakufuata hata DM, yani unakuta mtu yani hata umjui, unakuta mtu ana followers hata watatu, lakini anakwambia yani hivyo pole, anakupa vitu ambavyo yani unakuta sometimes mtu anakupost, anakutagi, ile anakutakia heri, anakupa moyo kwa karibu, usijali, karibu tutarudi. Yani kiufupi yani nimefurahishwa sana yani hivyo kuwaona Tanzania kwa jumla, yani licha tu ya washabiki anakufuata yani hivyo DM anakuambia usijali utarudi tu, hizo ni changamoto. Yani kiukweli nashukuru sana.